Ni siku kadhaa nilikupatia story kumhusisha msanii mwenye vituko kutokea nchini Nigeria, Portable, kwa kitendo ambacho alikifanya kureact kwa moja ya mchungaji aliyekuwa akihubiri nje ya baa yake, kitu ambacho hakufurahishwa nacho na kumtuma mmoja mfanyakazi kumwambia kwamba mchungaji huyo anapaswa kutoka katika hilo eneo kwa sababu biashara yake haiendeshi kiroho. Ni sehemu ambayo huwa anafanya matambiko na kuroga kuhakikisha tu biashara yake inaenda vizuri, so hakutaka kumwona mchungaji huyo akihubiri nje ya eneo la baa yake. Lakini kutokana na mchungaji huyo kupinga suala hilo, Portable akiwa live Instagram akamfuata kumzonga, kumtusi na hata kumpiga vibao, kitu ambacho hakikupokelewa vizuri na mashabiki ambao walilaani tukio hilo. Sasa kitu ambacho kwa sasa kimeweza kuwashangaza watu wengi sana ni hii video ambayo ameshare hii leo mtumishi kutokea hapo hapo nchini Nigeria na pia mwimbaji wa nyimbo za Injili, huyo anaitwa Tesmo Jaga, kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Hii ni video ambayo inamuonesha Portable akiwa katika ukumbi ni kama kanisa, kisha amepiga magoti na kulia ni kuomba radhi kwa kile ambacho alikifanya, lakini kuonesha kuwa kwa sasa yupo tayari kumpokea Mwenyezi Mungu, na hiki ni kitendo ambacho watu waliokuwa wamemzunguka kuonesha kufurahishwa na hata huu jamaa sasa kuweza kumuinua na kumwombea radhi kwa watu wengine. So kwa sasa wengi wameweza kufurahishwa na hiki kitendo, wengi wakisema kwamba ni kama Portable ameweza kujirudi, hasa kwa kukiri na kujutia kile ambacho alikifanya hapo mwanzo. Una kipi cha kusema? Tazama video hii na ushushe comment yako. Hii hapa ni SnS Management.
I want to say this to all the pastors all around the world. I am your son, and my brother here is your son. Whatever thing that has gone wrong, we are saying sorry. Please tell them sorry. Gbogbo àwọn pásítọ̀ àgbáyé. Yeah? Ó ní ẹ dáríjì òun. Ìjọ jẹ́ ká jọ lọ wá bàbá àmọ̀dá.